Bwana Yesu apewe sifa. Tumekutana tena katika hema lake la mwangaza na nuru yake Yesu Kristo, ambapo hapo mwanzo Mungu ni nuru na nuru ni yake na inang'aa kwa watoto wake. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo, manake hii ni baraka kukutana tena, hata kunisikiza na kusikiza kile Mungu anataka msikie. Ni vizuri tuelewe ni nini ambacho Mungu ameandaa. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa ni nyumba na hema ambapo watu wanakutana kwa ajili ya mwili wa Kristo ili watu waweze kukombolewa kutokana na utumwa wao. Kila mtu kuna utumwa ambao ako nao ambao anaupeleka mbele ya madhabahu, na yule aliye pale kuwa ni kiongozi wa madhabahu ni mtumishi ambapo Mungu ameappoint awe akiwaongoza kwa njia ambayo inastahili. In the book of Proverbs, in the book of Psalms 23 verse 1 inasema, "The Lord is our shepherd, we shall not lack." Kama Mungu ameappoint shepherd pale ambapo anamsimamia kama msimamizi, amebeba Mungu ndani, huyo ndio mouthpiece ya Mungu na anastahili heshima because he or she is the earthly vessel to free the oppressed. Ukisoma vizuri katika Isaiah 61, mafuta ya Bwana hii juu yake ili kuwakomboa na kuwaweka huru na kuwatangazia habari njema, na ile ndio kazi ya mtumishi, kutoa watu kwa utumwa. Sasa ni vizuri uelewe, unaendanga kanisa kufanya nini? Unaendanga kanisa kuona watu vile mtumishi amevaa, vile watoto wa mtumishi wanakaa, ama vile anakula sadaka? Ni vizuri uelewe, it is not good. Unaenda unapiga mtumishi pale. You might be there a choir leader. Unaweza kuwa pale wewe ni kiongozi mahali umepewa position na Mungu kwa hiyo madhabahu. Usikuwe wewe ndio Judas kwa ile madhabahu. Wewe ndio unachukua information kwa hiyo madhabahu, unauza madhabahu. Hiyo information ina spread. Si vizuri. Hiyo ni kuhaibisha mwili wa Kristo. Kila wakati unaanza kuaibisha mtumishi unayeona, iwe ni nani ama nani. Maandiko inasema tuheshimu mamlaka. Hiyo ni vibaya na ni dhambi na ni laana, na unanunua sio kwako tu hiyo laana, unainunua mpaka kwa generation yako ya nne. Maandiko hapa inasema ya kwamba in the book of Psalms 105 verse 15, "Touch not the anointed one and do my prophets no harm." Do not harm the prophets of God, wala usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni wakati unafinya mtumishi. Wewe utaki kuomba, utaki kufanya kitu, wewe unajua ukitoa sadaka ni hivyo. Ni vizuri pia uelewe Mungu alisema anafurahishwa na moyo wa imani. Yesu alikuwa anawaponya akisema, na imani yako ikuponye. Ni vizuri uelewe uponyaji unatokana na imani yako. You have to work on your faith. Work on your faith. Usiachilie kila kitu kwa mtumishi. He's just a shepherd and a servant of God, a steward. He's there to control you. Yani, he's there to control, yani ile ambapo unalemewa anakusaidia kusimama. In the book of Psalms 91 verse 11, maandiko inasema malaika ni wahudumu wetu, wanatusaidia katika njia tusije tukajikwaa katika jiwe la maisha. Na hawa malaika ni nani? Ni hao watumishi. Wapewe heshima, tuheshimu mamlaka ya hawa malaika ambapo Mungu ameweka mbele yetu waweze kutuongoza tusijikwae katika jiwe la maisha. Utasikia sasa wanasema, na siku hizi pasta ameanza kununua masuti, ameanza kusomesha watoto mashule za nguvu, amewapeleka preparatories. You know what? Utaanza sasa kusema pale ya kwamba sasa ile sadaka yetu ameanza kuiba, ameanza kukula. That is not good. Na wakati unaongea namna hiyo, uende utubu mara moja, kwa sababu maandiko hapa tumesoma ya kwamba inasema in the book of Psalms 105 verse 15, "Touch not the anointed one and do my prophets no harm." Wacha tukae na utakatifu. Unaendanga kanisa, you go and enda uchunguze maisha yako ya kiroho. Wacha kuchunguza ya mtumishi hata kama hana viatu. Wacha kuenda kwa kanisa unaangalia kiatu, unaangalia vile amevaa na vile amekaa, vile anakula, vile anakunywa. Wacha kuchunguza mtumishi, kwa sababu wakati unamchunguza unaingia kwa shida. Ni kama kuingiza kidole chako katika boni la jicho la Mungu.
Na hapo ndo unakuanga ukikosana na Mungu. Maandiko inasema adui ya Mungu, adui yako ni adui ya Mungu. Ebu je, unafikiria ni impact ya ghadhabu gani wakati unachokoza the anointed one? Unakuanga ukichokoza, sio yeye, unakuanga ukichokoza mdosi wake. Tutubu kwa hiyo njia, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba in the book of First John inasema ya kwamba tukuje sote tukiri dhambi zetu na tutasamehewa. Confess your sins. Ambia Mungu, niliwahi ongea kwa sababu ya mtumishi fulani, kwa sababu ya mamlaka ulioweka. Hiyo ni mbaya, utubu. Na kwa sababu Mungu wetu ni huruma, alisema come you all into the throne of grace and I will show you mercy. Ni vizuri uelewe, usijaribu kununua laana ukiona. Hata ukisoma in the book of 1 Timothy 6:10 inasema for the love of money is the root of all evil. Wewe kama mtumishi pale umeapointiwa, unakuwa na greediness mpaka sasa unaanza kufanya kondoo za Mungu, una invest, ndio vibanda zako, ndio soko, ndio supermarket. Ukijisikia ukitaka pesa unaanza kusema hey, kuna mkutano tunafaa kukua tukitoa sijui ya kufanya, na pale labda hujatumwa na Roho Mtakatifu, unless umetumwa na Roho Mtakatifu ili wale watu wakombolewe. Sio vizuri. Na kama hawana watatoa wapi? Simama vizuri kama mtumishi na usimame na utakatifu na ujue uliitwa kufanya nini. Uliitwa kuenda kuongoza kondoo kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu wale watu wako chini yako, wewe ni mavuli yake. Kwa hivyo wewe unafaa kuwa ukichunga zile kondoo kwa njia ambayo inastahili, huo ukiwaongoza kwa njia ya kuwafundisha na kwa njia ya kuwaongoza. You are a shepherd to them, you are a leader, you are a mentor. Wewe ndio unawafunza, so wakienda vibaya ni wewe utaulizwa. Na ndio maana maandiko inasema kwamba ghadhabu ya watumishi ni kubwa. This is the message to the servants of God. Humble yourself. Get rid of greediness and competition. Wacheni competition kwa madhabahu. Wacheni greediness kwa madhabahu. Hii ni chukizo mbele za Mungu. Turn your ways and repent. This is the house of the Lord ambaye Yesu anakuja kuchukua. Ni kanisa gani anakuja kuchukua ambapo greediness na competition na vita na gossip imejaa kwa madhabahu? Unaacha niwaambie, gossip inakujanga kuiba prayer warriors, nguvu ya maprayer warriors. Utatoa wapi nguvu wakati ile mdomo ndio inatoa mafi, inatoa uchafu, inatoa uchafu, na ndio hiyo mdomo inakuja kuomba Mungu. Mungu ni mtakatifu. Maandiko inasema be holy for I am holy. Tukae kwa utakatifu. You congregations, washirika msisengenye watumishi, na watumishi msifanye washirika waumini ambao wana trust huyo Mungu ambao mmebeba, muwafanye kama kibanda, kama investment. Kila mtu anyenyekee. Maandiko inasema ya kwamba atakayenyenyekea ndiye atakayeinuliwa. Ukitaka kuinuliwa, be a servant, be a true servant. Kazi ya pastor ni kuongoza watu kwa njia ambayo inastahili, kuongoza hizo roho zao kwa njia ya kutubu na kuogopa Mungu, sio wewe kukuogopa. We are not here to look for competitions. We are not here for positions. We are not here for names, great names and honor. We are here to humble ourselves before God. Tunyenyekee kwa kila njia ili kanisa la Mungu lisije likaisha, kwa sababu the devil came to steal, to kill and to destroy. But God said in the book of John 10:11, I have come so that they may have life and more abundantly. So tuishi kwa upendo, amani na kumwogopa Mungu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Maandiko inasema kwamba seek the kingdom of God first and the rest shall follow. Kila wakati unavaa nguo na watoto wako ukienda kwa kanisa, jua unaenda kusikiza neno la Mungu. Neno la Mungu ndio funguo ya maisha yako. Neno la Mungu ndio deliverance. Neno la Mungu ndio dawa ya mashida uko nayo. Neno la Mungu lile ambalo anatoa kwa mdomo. Kwa hivyo ni vizuri tukae vizuri. Ukienda kukalia hiyo kiti, jua ya kwamba umeenda kumsifu na kumwabudu Mungu na kumtukuza na kushika neno ambalo ni chakula ya spirit yako ili ipate nguvu. Tutubu. Ishi kwa kutubu, ishi kwa kuogopa Mungu, ishi kwa kumpenda. Na mbarikiwe.